Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina mimi naitwa Ali Bihai, mwenyekiti wa Uganda Majmaul Ahbabu.
Na kwa jina
Sijui jina lako ni nani?
na mimi kwa majina kamili naitwa Abdullah Salim Khamis Tayyib Almash'ally kutokea katika nchi jirani ya Kenya.
Naam, karibu Uganda.
Shukran sana Sheikh Ali Bihai.
Namna umeona namna gani kazi ya dawa inavyoendelea iliyoasisiwa na kuanzia Sharif Saidi, Sharif Wadadi, Ustaz Muhammad Sharif Saidi Albidhi, baadaye akashika Saidi Ishaka Mu'taman, na baadaye akaweza kushika kazi kama hii wakioshirikiana Abu Alama na Saidi Mu'taman, wameweza kufanya lihla kubwa kama hii ya mwezi wa Rajabu na hawakuwahi kuikata katika maisha yao yote. Unaonaje lihla inavyokwenda na mazingira yanavyokwenda?
Mashallah, alhamdulillah, kwa hakika kazi ambayo kwamba wameifanya mabwana hawa wakubwa ni kazi kubwa ambayo kwamba inatakaniwa ibakie mpaka siku tutakapoondoka katika ulimwengu kama huu. Toka niingie katika mji kama huu wa Uganda, kuanzia Tororo, tukaja Mbale, tukaingia Soroti, tukaja Lira, sasa tumeingia katika mji wa Pakwach. Kwa hakika hawa ni mabwana ambao kwamba historia yao ni ndefu na wameacha alama ambayo kwamba ni kubwa, wameacha athari ambayo kwamba ni kubwa. Kila sehemu tunapopita unasikia majina ya watu hawa makubwa wanatajwa. Kila sehemu unaoingia lazima mashehe kama hawa wanatajwa. Kwa nini mashehe kama hawa watajwe? Tuisome aya moja ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika sura Yasin, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
Wa athara fi imamin mubin.
Mola Subhanahu wa Ta'ala anatueleza athari kama hizi katika sura kama hii, suratu Yasin.
Inshallah. Na sijui umeweza kujifundisha nini katika lihla ya hii ya mwezi wa Rajab katika ardhi ya Uganda. Je, umekutana na matatizo yote njiani?
Kwa hakika matatizo yaliyotupata katika njia ni gari ambayo kwamba tulikuwa tumekuja nalo lilipata ikhtilafu kidogo wakati tulipokuwa Bungoma, lakini likarejeshwa, tukapata usafiri mwingine mzuri kabisa ambao kwamba uliweza kutuleta mpaka sehemu ambayo kwamba tumeingia hivi sasa tu katika mji wa Pakwach.
Naam, unaweza kuwaambia nini watu ambao hawajafika Uganda? Masala ya kiusalama, yani usalama wa kwako wewe na mali zako, unaweza ukaeleza nini?
Kwa hakika usalama katika nchi ya Uganda ni usalama ambao kwamba upo kwa hali ya juu sana. Utakapotaka kuingia katika nchi ya Uganda, jua umekuja katika nchi ambayo kwamba ni amani, nchi ambayo kwamba ni ya salama, nchi ambayo kwamba ni nzuri. Kila utakapotaka kuangalia unatamani uangalie tena tena kwa mara nyingine.
Tangu umetoka katika boda ya Uganda kuingia Uganda, kuna mahali popote umesimamishwa kuuliza swali la aina yoyote?
Kwa hakika safari yetu ilikuwa tamu na nzuri kabisa. Hakuna sehemu ambayo kwamba tulisimamishwa kwa usumbufu, la, tulienda vizuri mpaka hivi sasa bado safari inaendelea, tuko katika amani na hali ambayo kwamba ni nzuri kabisa.
Unawaambiaje watu ambao hawajafika Uganda?
Wale ambao kwamba hawajafika Uganda, ni fursa tukufu hii ya kuipatiliza kabla haujaondoka katika ulimwengu kama huu, ili uje uone namna Uganda ilivyo, uone watu wa Uganda walivyo wakarimu, watu wa Uganda walivyo wazuri, mapokezi yao alhamdulillah, tumeshukuru kabisa.
Asante. Asante, asante. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Uganda, hii ni Majmaul Ahbabu TV.
Majmula,
Tunashukuru. Naendelea na barnamiji nyingine.
shukran sana. Ni mimi wako Abdullah Salim Khamis Tayyib Almash'ally.
Shukran. Mpeleke nani?
Ukimaliza.